Hatimaye nimeiona siku nyingine, siku yenye rangi nzuri, hali ya hewa iliyotulia. Asante Mungu kwa kunipatia pumzi nyingine yenye kunifanya nidumu hadi sasa. Nadhani wewe ndio kila kitu katika maisha yangu. Wewe ndio mlinzi wa familia yangu. Siku zote unipa majaribu ili kunikumbusha kuwa wewe upo. Ila haya ulionipa sasa yamenizidi uwezo. Ile sifa ya upole na ukarimu ulionipa mbona inakaribia kupotea? Nipe macho nione, nione sawa sawa. Jina langu naitwa Ramadhani Saif Mungi, na huyu hapa ni mke wangu, na yule kule ni mtoto wangu wa kwanza. Kinachoniumiza kichwa zaidi ni kuhusu huyu anayekuja, maana sijajiandaa na chochote. Sijui nini nianze, sijui nini nimalize. Nakumbuka zamani nilipokuwa bado mdogo, niliwahi kugombana na baba yangu, na katika ugomvi wetu kwa hasira nilimtamkia kuwa kama ningepata bahati ya kuchagua nizaliwe na nani, basi nisingemchagua yeye kuwa baba yangu. Sasa leo najiuliza swali, kama watoto wangu wangepata bahati hiyo ya kuchagua wazaliwe na nani, hivi wangenichagua mimi ni baba yao kweli?
Afadhali nimekuona kijana.
Karibu mzee wangu.
Asante.
Shikamoo.
Asante.
Ngoja nikuchukulie story mwana.
Sihitaji story, sijafuata story. Nilikotoka story ipo. Nadhani kilichonileta hapa unakijua. Sasa ni vizuri zaidi usikae chini. Inuka kanichukulie pesa yangu niondoke. Ndicho kilichonileta hapa.
Ni pesa?
Eh? Yaani umekuwa kiziwi hapo kwa kuzungumza hilo. Kanichukulie pesa yangu niondoke au ipo hapo mfukoni?
Ah, hapa sina.
Haya, kachukue.
Wapi?
Nenda ndani nichukue pesa yangu.
Pesa. Pesa mimi sijapata bado.
Unasema?
Pesa mimi sina mzee wangu.
Yaani wewe unanionaje mimi? Ni miezi chungu mzima nimekuacha sasa hivi. Nimerudi tena leo unaniambia kwamba hujapata. Lengo ni nini? Wewe umekaa kaa tu hapa eh?
Ni pesa yako mzee wangu nitakupa. Lakini unafahamu hali ya mke wangu ilivyo mbaya. Mke wangu leo ama kesho, nakuomba mzee wangu. Nakuomba.
Yaani swala la mke wako wewe kuwa mjamzito haisababishi mimi kupata hela yangu. Sijui unaelewa vizuri. Hii nyumba wakati naijenga mimi, mke wangu alikuwa mjamzito. Lakini nikawa namwacha, tumia pesa shilingi 2000, nyingine naweka kwa ajili ya nini? Ya nyumba. Mtoto wangu mimi alikuwa anasoma. Umeelewa vizuri eh? Lakini nikawa na bajeti kuweka nyingine kwa ajili ya nini? Kujenga nyumba yangu. Sijui umeelewa vizuri. Sasa leo ukiniambia mimi mke wangu si mjamzito, si mtoto wangu au mimi na nusu mimi, ninachohitaji ni pesa yangu. Hii nyumba mimi sijajenga na baba yako. Sijui umeelewa vizuri. Wakati mimi najenga hii nyumba, baba yako yeye mambo yake yalikuwa ni wanawake tu. Wanawake tu. Sasa hivi ni mtoto wake anapata tabu hivyo. Kwa hiyo sihitaji kusikia maneno mengine yoyote. Naomba ingia ndani kanichukulie pesa yangu. Sihitaji ugomvi na wewe nakwambia. Ubinadamu nimeshaufanya sana ndani ya miezi 6. Alafu mbona vijana wenzako wanapata pesa? Ndani ya miezi 6 wakosaje hela kijana kama wewe? Alafu una nguvu kabisa wakosaje hela? Wenzako wanaendesha mabodaboda sasa hivi, bajaji. Isitoshe hebu angalia, wewe ni hapo uwanjani kwangu tu hapa pesa inaonekana hapo. Unaona hizi chupa hizi? Chupa hizi ukiokota hizi hapa hizi. Ukipeleka barabarani hapo, unapima unapata pesa. Alafu unaniambia mimi sina pesa, mimi sina pesa. Siwezi kukuelewa hiyo. Sio unaelewa vizuri. Naomba pesa yangu. Sihitaji lolote la kusikia kutoka kwako.
Lakini mzee, hebu weka roho ya huruma kidogo basi.
Alafu hata kama mtoto kukuita ita mzee hata. Yaani isiwe pigo kwangu la kukosa pesa yangu. Si umeelewa vizuri? Mzee kamuite babako. Wewe mimi niite vyote unataka tu. Niite chanki, sijui ukiita mtoto nini, lakini nataka pesa yangu.
Sawa, mimi nimekuelewa. Lakini naomba nikuombe kitu kidogo mzee wangu.
Kitu gani unaniomba mimi wewe nikakuelewa?
Naomba jioni saa 10 njoo uchukue hela yako.
Ati?
Saa 10 njoo uchukue hela yako.
Ndani ya miezi 6 umeshindwa kunipa pesa yangu. Unaweza masaa kadhaa uliweke hapa. Wewe usitake kunidanganya mimi. Usitake kunidanganya nakwambia. Neno unalotamka hapo mimi nitakuja hapa saa 10. Lakini jua ninapokuja hapa nakuja na kufuri. Nakuja na kufuri. Shangaa tu hivyo kama mjusi alobana na mlango, lakini nakuja na kufuri yangu hapa.
Sasa kufuri tena ya nini tena?
Nakuja na kufuri utaijua hapa ni ya nini. Alafu wewe utajua watu wenzako kwa nini mimi wananiita Mr. Zalandenge masikio ya dhahabu askari sesta. Wengi hupenda kuniita Dr. Tupo Tupo msingi kuamka. Mapato sindano, matumizi mguu. Mwepesi kulogwa, mgumu kufa. Kwa nini wananiita hivi? Utajua baadaye nitapokuja.
Hapo ndipo nilipoyakumbuka maneno ya mwanafalsafa mmoja aliposema, usiombe ukabidhiwe jezi na uingie uwanjani kabla mchezo haujautambua.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Karibu.
Asante. Maandazi hayo eh?
Karibu, mandazi shilingi 100 tu, hata hayana bei.
Ah, asante mama.
Samani kaka, naomba nikuulize,
Hii simu nikichukua, sinaweza nikaiuza nikapata hela?
hivi meno yako kwa mzee Chela ndo wapi?
Eh?
Kwa mzee Chela, naomba kuuliza kwa mzee Chela ndo wapi mtaa huu? Mimi sipajui, maana mi ni mgeni mtaa huu.
Aha.
Kwa mzee Chela unaenda na hii njia.
Ehe.
Sawa eh? Hii njia unaonyesha nayo moja kwa moja. Ukishanyosha moja kwa moja mbele utakutana na bonde huku chini.
Ehe.
Bondeni ukishashuka kuna njia inaingia mkono wa kushoto. Hiyo njia ambayo inaingia mkono wa kushoto, ukisogea mbele tu kidogo kuna nyumba utakutana nazo. Hizo nyumba utakazokutana nazo, nyumba yoyote hapo ukiulizia kwa Chela ni wapi, wanakwambia ni hapo mbele.
Kwa hiyo ukikata tu kushoto umefika.
Kwani wanaoiba huwa wanafanya fanya? Ukishakata tu kushoto utakuwa umeshafika maeneo hayo.
Asante kakangu.
Haya, hakuna tabu. Mungu nisaidie.
Tulia, tulia ba mdogo, sawa? Hapa mtaua ukimbizi mtu kwa kelele, sawa? Kimya kimya, usipige kelele ya mwizi wala nini, sawa? Tulia hivyo hivyo.
Za saizi blaza. Fresh. Ah, basi poa.
Kama wizi ndio una mateso namna hii. Ah we, Mungu nisamehe, siibi tena. Hii simu gani kwanza? Alafu kama ishatumika sana, mbona kana nataka kunitoa roho?
Imekwaje?
Poa, nimkuta pale yule mwizi.
Ah?
Eh.
Wewe umemkamata.
Ah, mkamate vipi? Kasepa.
Wewe mwanangu, unajua sisi hapa tucheze kombolela hapa. Sisi tunahangaika kumkamata mwizi, unapata nafasi unamwacha anaenda.
Ongeza pekee yako kumkamata mwizi. Kisu.
Endelee na mchezo.
Mwizi ana kisu. Kibengea kibao kibao. Vipi huyo?
Ndio unazingua. Sisi muda wote tunahangaika tunamtafuta mwizi. Wewe unapata nafasi unamkamata mwizi, unaacha anaenda. Huo si uboya huo?
Oya wewe ongeza kumkamata na kisu. Hapo una chochote hata nyembe una. Vipi huyo?
Oya, niendelee kumtafuta mwizi wenu.
Sasa unaenda wapi? Oa babu. Oa unaenda wapi babu? Oa Jaki. Oa Jaki. Oa njoo mwanangu Jaki. Oa njoo Jaki. Ah.
Anasema oa, oa tu achane na.
Sio boya, umoja ni nguvu babu.
Sasa mbona anakeleza kifaa? Unazingua vipi wewe ukimkamata na kisu unaweza? Huko tunatafuta kwa twende tukamtafute tena sasa hivi.
Oa ule mchongo ujue kama ule mchongo ujue mchongo eh? Yaani ile simu kama tumeipata tukipeleka kwa ule demu, si lazima tupate hela.
Mchongo hawezi kwa mchongo kwa twendeni.
Oa vipi machizi mbona hivyo?
Oa Mendoza. Vipi?
Ah, sio.
Ya.
Nashi wanangu.
Pange.
Mchongo nini? Mbona sielewi hapa naona ishi yani.
Afanyie uchawi tu. Unapunda kaiba simu alafu unamtafuta yani hatuelewi.
Oh, sikiliza jetu ujue kama unaongea mimi ujue ni sharura sana unaongea kasha ndingi mara hivi mara hivi sikuelewi nyosha sharura. Chawi nini?
Oya mchawi vipi? Yaani mchawi tagila unapunda kaiba simu alafu mchawi hiyo simu ifike kwa nani? Mchawi simu ifike kwa bosi, tupewe nini? Tupewe mzigo.
Au sio? Oh, nyonyesi mnanielewa kabisa chizi kichizi au sio?
Vile vile.
Sasa sikilizeni kodi au sio?
Ya.
Nyenyewe mnaelewa ni michizi kichizi, chizi kichizi au sio?
Amini.
Mzee wa ula mguu masala speli nitavunja mtu mguu.
Ya.
Sio tunaenda huko tamu na michicha michicha mleta mimi mziki sielewi kabisa.
Oh, hiyo hakuna, hiyo hakuna mchawi.
Oya nitakata maini hadi ndugu zangu.
Hiyo hakuna.
Oya hapa ni kama vipi lula tu.
Vile vile.
Pata mabonzo.
Mungu wangu. Ah, jamaa mbona ananitafuta sana? Mbona wamenikamia hivi? Ah, au anatafuta simu au anatafuta roho yangu?
Vipi blaza? Unajua blaza tuka tunamtafuta mwizi, hujaona akipita? Alafu ili tukataka nimpige nalo mwizi ili lungu ile. Sema basi tukana itupe.
Njoo. Njoo mara moja nikukarabati.
Nije wapi? Oya je! Huyu huku! Huyu huku anakimbia.
Hapa sina namna tena ya kuwakimbia hawa jamaa. Ni heri nitafute namna ya kumrudishia mwenyewe simu yake, kisha niombe msamaha.
Poa, ona jitu.
Oa.
Oa, nilishapanga wanangu, je michongo ya kifo finga mimi sibilivu kabisa. Unaona michongo nilishapanga. One time mchongo unawezekana ukamchongoma au sio bwana? Mnaona na kwa noma? Mnaona tunakausha nani maji?
Tuache kulaumiana mwanangu, sawa? Kama vipi sisi tujikatae.
Oya kausha naye kibakubaku anapongea sela ni au sio? Wewe tula, yani muziki hujui. Oya mpange kibakubaku mimi ndo kila Armando ujue. Sifagilii napongea na napata kutoa hukumu. Ziba mdomo wako, funga. Au sio dogo janja? Oya amechonga hiyo kamu ujue. Sasa mimi nawapia kama vipi napita hivi. Sema msinifuate one time kwa michongo kama hii.
Alafu sema mwanangu nazingua. Sawa, sisi tumekupaka fresh hapo sasa unataka kutuchomoa.
Wewe tula naona ongea nini wewe kibakubaku wewe?
Hivyo lawama.
Una toto lama katoka kutoa lama yuko vipi jambazi langu?
Da, mwanangu. Nimechoka kinoma yani. Da.
Sasa umechoka sisi tusemeje?
Yaani sisi tunakimbia tuko mbele huko nyuma kasha nyingi hivi sasa unachoka nini sasa?
Sasa mbona mvua nyingi mzee?
Sasa mvua one time ndo masela palipo kama anaongea kwa ghadhabu mpaka mvua inanyesha kibakubaku. Sasa sikiliza, mchongo shapa mchongoma. Kama vipi yani tunapita hivi yenyewe sio waishwa nini?
Alafu sikiza mwanangu, wewe unazingua, sawa? Unatuchomesha mwanangu. Sawa?
Kwa sababu nyingi na tutashike nyie.
Tupe mchongo sasa ueleweki mchongo shauti ya mchongoma tunafanyaje sasa?
Hamna mchongo, hamna bosi. Hapa tushafeli turudi tukapoa.
Oya wana mmeona niliwapanga ndo watu wenyewe matako amekauka kama timu ilokosa maji tupiteni hivi.
Wao vipi huyo babu?
Oa sikia lama basi.
Hi? Sababu nyingi mwangalie nywele zake.
Oa kausha babu.
Naomba unisamehe sana. Mimi sio mwizi, lakini nilikuwa nimeiba ili nikakidhi mahitaji yangu. Naomba unisamehe sana. Naomba unisamehe.
Mimi nimekusamehe kwa kuwa simu yangu nimeipata. Sina shida na wewe tena. Nimekusamehe.
Asante, nashukuru sana.
Sikiliza boy. Haya maisha mbona sheria hii? Umeona yote?
Sema kuchafua tu wewe.
Yaani noma. Yaani mtu anauliwa kwa sababu ya simesi tu kitaa hichi.
Sikia.
Tunatoka jasho na ukimbiza kiande mtu mmoja. Wewe. Tulia. Oya, kausheni kwa oya. Oya machizi kausheni kwa mnaka hizo sasa. Kausheni. Oya sikia maboy. Sikia maboy yana hii. Bahati yako dem kachezesha machizi. Oya dem kachezesha la sivyo boy. Yaani wewe. Kiande mkubwa wewe.
Ndio kwanza sasa hii.
Mimi hapa naacha basi.
Ngapi kwa kichwa mshamba?
Unatakaje?
Leta
Jikaze, sukuma, sukuma. Jitahidi. Jitahidi, jitahidi kusukuma. Jitahidi. Jitahidi, haya jitahidi. Sukuma. Pole, pole, jitahidi, pole. Jitahidi kusukuma, jitahidi. Jikaze mwanangu, jikaze, pole. Subiri kwanza, mkeo anajifungua. Basi, basi, jikaze tu, jikaze, jikaze. Sukuma, sukuma. Sasa hivi tu tunamaliza. Ah, kaa sawa. Ah, jitahidi, jitahidi, jitahidi. Pole, pole ndo ukubwa. Jikaze mamangu, jikaze. Pole mwanangu, pole mama. Jikaze mama. Sukuma, sukuma. Jitahidi, jitahidi. Kaa hivi. Ah, kaa sawa. Ah, jitahidi, jitahidi, jitahidi. Pole, pole ndo ukubwa. Jikaze mamangu, jikaze. Basi mwanangu. Jitahidi sasa hivi anatoka. Jitahidi. Jitahidi kusukuma, sukuma. Haya sukuma. Pole, sukuma. Haya sukuma. Jitahidi. Oh, basi. Pole mama, pole. Basi, basi. Jikaze tu, jikaze, jikaze. Sukuma, sukuma. Sasa hivi tu tunamaliza.
Hongera babangu, una mtoto wa kiume.
Asante.
Hongera.
Wawa?
Wa kiume.
Bwana.
Hongera sana mwanangu.
Nashukuru sana mama yangu. Mungu wangu. Asante sana.
Odi.
Karibu.
Mungu wangu. Huyu mtu kanifuata tena huko.
Hivi meno yako kwa mzee Chela ndo wapi? Kwa mzee Chela, naomba kuuliza kwa mzee Chela ndo wapi mtaa huu? Mimi sipajui.
Bwana. Kumbe nilikuwa namuelekeza ninapoishi bila kujua.
Sasa hizi mama.
Salama, ujambo?
Shikamoo.
Marhaba.
Namuulizia dada yangu Madam Daina.
Yupo ndani, katoka kujifungua sasa hivi.
Amejifungua?
Unamuulizia nani?
Daina.
Wewe ni nani yake?
Mimi ni mdogo wake, naitwa Sara.
Mimi ni mume wake.
He, shemeji. Kipindi kile nakuja kuoa nilikuwa mdogo sana, yaani sikumbuki.
Karibu.
Wewe nenda. Na nilijua yatatokea hayo. Ndio maana nikasema kwamba nakuja na kufunga. Mimi nifunga mlango, sasa wewe nenda huko unakoenda. Ukisharudi sasa utajua pa kulala utalala wapi.
Sasa ufunge mlango ndani, nimeomba kuna watu ndani, kuna mke wangu amejifungua humo ndani. Utakuwaje kufunga mlango mtu tupo tupo?
Hao watu sio wenye nyumba, mimi ndio mwenye nyumba yangu. Kwa hiyo wapo kuhusiana na nyumba yangu mimi. Si umeelewa vizuri? Mimi ndio mwenye nyumba. Kwa hiyo nakwenda kufunga mlango, wewe na watu wako utajua muende wapi.
Ukisema unaenda kufunga utakuwa umenikomoa sasa. Mimi nimekupa pesa yako nitakupa mzee tupo tupo.
Kukomoa ndo kama ulivyokukomoa wewe, usinikomoa. Wewe tunakomoana. Wewe nenda.
Kuna kufunga mlango wakati ndani nimekwambia kuna watu
Nasema hivi. Hao watu sio wenye nyumba, mwenye nyumba ni mimi. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo nilichosema hapa ninakwenda kufunga mlango. Wewe nenda unakokwenda. Umeelewa vizuri?
Unakujaje kufunga mlango wakati baba mimi kuna watu humo ndani? Kuna mlango anaenda kufungua humo ndani sasa hivi.
Nasema hivi, humo ndani kuna watu na sisi pia ni watu. Sasa kuna watu, kuna watu ndani, kuna watu ndani. Unanusu nini? Mimi ninachotaka pesa yangu. Kama nilivyoahidi kwa nikishafika nifunge mlango. Umeelewa? Sasa wewe nenda unakoenda. Utaporudi unajua utalala wapi.
Unanikomoa. Tena unakuwa unanifanyia mzee tupo tupo. Nakuomba mzee tupo tupo. Nakuomba niko chini ya miguu yako mzee wangu.
Wewe sina maelezo mengine hapa. Waliokuwepo ndani sio wenye nyumba.
Lakini sio haki. Sasa hivi mambo yamekuwa magumu. Mke wangu ndani anajifungua na mimi nimeumia hapa kama unavyoona.
Kwani nini?
Nadaiwa mama kodi ndani humo.
Unadaiwa shilingi ngapi?
150,000.
Ni ya miezi mingapi?
Nadaiwa miezi 6.
Kodi shilingi ngapi?
25,000.
Mimi naona kama mashairi tu hapo. Maana naona kuna maswali yanaongelewa. Mimi swali nililopata hapa ni pesa yangu. Kwa hiyo ninachohitaji mimi pesa yangu nipewe niondoke. Wewe kianza maswali mengine sijui. Yaani kama vile tuko mahakamani, maana mahakamani unajua mtu anauliza dini, anauliza kabila, sijui.
Naomba msamehe kwanza.
Ndio msamaha tena hapa.
Sio msamehe asilipe. Na kuomba wewe mzee mwenzangu, kama mimi mzee, wote wakubwa tu. Mkewe amejifungua leo hii hii.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba kwa sababu mke wake huyu amejifungua, basi nilimsamea akae ndani kwangu bure. Kwa hiyo ina maana kila mtu atakuwa ndani akijifungua, akae bure, vile vile ajifungua, anakaa sijui. Kwa hiyo nyumba sasa itakuwa tena nyumba tena ya wazazi.
Simaanishi hivyo, umpe japo siku 2 3 au siku 5.
Yaani ukiniambia nimpe siku 2 3 au 5 nakuwa sikuelewi. Kwa sababu gani?
Huyu mimi nimempa miezi 6. Umeelewa vizuri? Lakini asubuhi tu kama hii jioni ningekuwa nimezungumza hiyo basi ningesema ningemkuta apiga mswaki pale. Alichoniambia njoo saa 10. Hivi sasa nimeongeza nusu saa. Umeelewa vizuri? Sasa anakuja hapo bado ananipangia mashairi.
Sasa ukiniambia tena nimpe siku tatu, huyu atafuta pa kuishi.
Hiyo siku 3 au siku 5 nitailipa mimi.
Siku tatu au siku tano, nijue siku ngapi?
Siku 3 mimi nitalipa hiyo pesa.
Kwa hiyo pesa yangu nitaipata kwako.
Sawa.
Ndio?
Lakini nikwambie kitu kimoja. Mimi ni mtu mmoja mkorofi sana, lakini ni msikivu sana.
Si mimi naona vizuri. Yaani huyu kama angekuwa na binadamu, na tusingefikia huko.
Sasa nakwambia ndani ya siku 3 nakuja kuchukua pesa yangu kwako.
Sawa.
Sijui umenielewa vizuri eh?
Sawa.
Mimi huyu sasa naachana naye. Wewe kiburi wewe. Ujiangalie sana. Mimi nyumbani kwangu pale kuna watu wengi kuliko wewe. Lakini nikishafika tu pale najua mzee Zalambenge kafika. Watu wote mdomo. Sasa wewe jiangalie sana.
Baba yangu, miezi 6. Nyumba ya mtu unakaa miezi 6 bila kulipa kodi.
Mama, hela hamna, hela hamna.
Yaani kila unatafuta hela unavyojua hela hakuna.
Mamangu.
Sasa mimi nitakusaidia. Mimi nitoe nusu na wewe utoe nusu, tulipe deni.
Sawa mama, nitashukuru.
Wewe unakaa miezi 6 bila kulipa nyumba ya mtu, nyumba ya nani hiyo?
Ee Mwenyezi Mungu, naomba usinijaribu tena katika hili. Eh?
Kauze.
Alisema riziki mafungu saba aliwaza nini? Maana inaonekana huu msemo una maana kubwa. Kumbe wakati mwingine riziki sio mpaka uikimbize. Kuna wakati inaweza kukufuata hapo hapo ulipo. E Mungu, asante kwa kunionyesha kuwa njia niliyokuwa nikiifuata ilikuwa ni mbaya.